Milioni 769 na 71 na senti 75 za ujenzi wa mradi huu ambao umekamilika kwa 100% na kuboresha miundombinu ya barabara ili kuinua maisha ya wananchi kiuchumi na kijamii. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima naomba.
Ni sehemu ya madaraja matano ambayo ni matokeo mazuri ya Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais aliifanya katika kuhamasisha uhifadhi na utalii. Tunaomba uweze kukagua mradi wetu na kutuzindulia mradi wetu wa hili daraja kwa niaba ya madaraja mengine manne ambayo yamejengwa kwa muundo huu na mfanano huu kama lilivyo hili. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, karibu sana, tuko tayari kusikiliza maelekezo yako.
Hamasa hii ambayo inafanywa na mbio za Mwenge kila mwaka, niwaombe sana tuendelee na amani na mshikamano na utulivu ambao tumekuwepo nao miaka yote. Sambamba na kuja kwa mbio za Mwenge katika eneo hili ni uzinduzi wa mradi huu mkubwa ambao ulikuwa ukiendelea wa shilingi milioni 100. Wenzangu, jambo hili tulifahamu na sote kwa pamoja tumpongeze. Na kwa nini tunampongeza? Pesa hii inatokana na uwezo wake na ushawishi wake mkubwa kwa mataifa. Si rahisi kupewa pesa nyingi kiasi hiki ambazo zimekuja katika wilaya yetu, na huu ukiwa ni moja ya miradi hiyo. Wewe mwenyewe ni shahidi, ukienda kwa hata rafiki yako, ndugu, jamaa, rafiki, kuomba pesa kidogo si rahisi ukapewa. Sasa rais wetu ana uwezo mkubwa, ana ushawishi mkubwa, ndiyo maana mataifa ya nje yanatupatia pesa nyingi kiasi hiki. Hii haikuwa pesa ya kwetu, lakini kwa uwezo wake mkubwa tumepewa pesa nyingi hii, na leo imeenda kutusaidia hapa. Hebu tumpigie makofi Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Kwa hiyo kufunguliwa kwa daraja hili, ndugu zangu, na tunapoenda kulitumia, tuendelee kumshukuru sana rais. Lakini lingine, tuendelee kumshukuru sana rais kwa sababu nyingine. Ziko sehemu nyingi sana za nchi ambazo zina uhitaji wa madaraja kama haya. Kuna mito na hawawezi kupita, hawawezi kuvuka. Kwa hiyo sisi kuchaguliwa, sisi kupata nafasi hii kujengewa daraja hili, ni lazima tuwe na shukrani kubwa sana. Nchi yetu ni kubwa, mahitaji ya pesa kwa ajili ya maendeleo ni makubwa. Mnapoona watu wa Bisarara, tuishukuru sana serikali. Rais Samia oye! Baada ya kusema haya, nipende sasa kusema kuwa daraja hili sisi wana Serengeti tuna shukrani kubwa, na ndugu yetu kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa umfikishie rais wetu shukrani nyingi ambazo wana Serengeti tunazo, na hii ikiwa ni pamoja na miradi mingine mikubwa ambayo imezinduliwa. Ndugu zangu ambao hamkuwepo sehemu zingine, kule Isenye kuna mradi wa zaidi ya bilioni 1 milioni 162 wa maji. Kuna mradi wa zahanati milioni 282. Kuna
Waheshimiwa sana madiwani, watumishi wa umma mliopo, maafisa na watendaji mbalimbali wa chama na serikali, wananchi wapendwa sana, mabibi na mabwana, itoshe kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee. Kazi iendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu huu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umepata nafasi na bahati ya kukagua nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi sambamba na kutembelea, kujionea juu ya ubora utekelezaji wa mradi wetu husika, ikiwa lengo ni pamoja na kubaini ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi wetu husika. Tunafanya hivyo ili kuhakikisha miradi hii ambayo inaendelea kutekelezwa nchi nzima iwe na tija na afya kwa maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa niungane na Mheshimiwa mbunge kuendelea kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Mama Shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Licha ya miradi mikubwa ya maendeleo ya kimkakati ambayo inaendelea kufanyika, Lakini ni kutokana na mahusiano mazuri ya kidiplomasia anayoendelea kuimarisha Mheshimiwa Rais kupitia mataifa mengine duniani ndio ambayo yanawafanya wenzetu wajenge imani na mapenzi makubwa na wana Serengeti na Watanzania kuendelea kutufadhili kupitia miradi mikubwa ya maendeleo, sambamba na zoezi na tukio la Royal Tour ambalo kimsingi liliongeza chachu na ladha na mwitikio mwema kabisa wa ndugu zetu kutoka mataifa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na Benki ya Maendeleo ya Ujerumani. Ndio kama ambavyo tunashuhudia matokeo chanya, kazi kubwa na kazi nzuri ambayo inaendelea kufanywa na Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu wana Serengeti, kwa mapenzi makubwa, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe baada ya kusema hayo, mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu baada ya kumaliza zoezi la ukaguzi, kwanza kwa upande wa nyaraka kwa kutumia mifumo ya kandarasi, nyaraka zote zinajitosheleza, hakuna shaka yoyote kwa upande ule. Lakini pia kwa namna ambavyo tumetembelea kwa dhati kabisa, baada ya kuhakiki vipimo na kujiridhisha, tuseme vigezo na ubora vimezingatiwa kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru, tunajua dhamira ya Mheshimiwa Rais ni njema na dhamira pia ya wawekezaji wetu ni njema. Kwa dhati kabisa tuendelee kuwashukuru, kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika. Yapo maelekezo ambayo yametolewa madogo madogo kwa lengo la kuboresha ili mradi wetu uweze kuleta tija na afya kwa maslahi mapana na Serengeti na Tanzania. Kwa yale mazuri ambayo yameelekezwa tuyafanyie kazi, lengo ni kujenga zaidi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema Mwenge wa Uhuru umejiridhisha na mradi na sasa tuko tayari kwa ajili ya uzinduzi wa mradi wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.